Nina maswali machache hapa kabla ya kuendelea na mada yetu kuu juu ya ufunuo, maandishi ya kiufunuo. Anauliza swali la kwanza linatoka katika kitabu cha Danieli sura ya 12 aya ya 2 na ya 3. Mstari wa pili inasema, wengi wa wale ambao wamekwisha kufa watafufuka, wengine watapata uzima wa milele na wengine watapata uhai na kudharauliwa milele. Hiyo ni maandiko ya Danieli sura ya 12 aya ya 2. Sasa nauliza, mbona Danieli anatumia neno wengi na sio wote? Ningependa kutafuta hii aya yenyewe kama ameinukuu ilivyo au amebadili kitu. Nasoma kutoka Danieli sura ya 12 aya, naanzia mimi aya ya kwanza mpaka ya 3. Wakati huo Mikaeli atasimama na yule mkuu anayewasimamia wana wa taifa lako. Kutakuwa na wakati wa taabu isivyowahi kutokea tangu walipoanza kuwepo mataifa mpaka sasa. Lakini wakati huo taifa lako litaokolewa, ndio wote walioandikwa katika kitabu. Wengi sana wa wale waliolala katika nchi ya mavumbi wataamka, baadhi kwa uzima milele, wengine kwa dharau ya milele. Wenye elimu watang'ara kama mwangaza wa anga, nao waliowaongoza wengi katika njia ya haki watamulika kama nyota milele na milele. Ndio maneno ambayo yameandikwa kwenye kitabu cha Danieli sura ya 12 aya ya 2 mpaka ya 3. Anasema, mbona Danieli anatumia neno wengi na sio wote? Neno wengi katika lugha ya Biblia lina maana nyingine, linatumika kama wote. Najua wote wanaomwamini Mungu. Kuna wengine hawakumwamini na hawamwamini. Kwa hiyo wengi ina maana wale wenye imani. Hili neno ni kama tunalolitumia kwenye Ekaristi Takatifu, tunasema twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi. Sio kwa ajili ya wote, kwa ajili ya wengi, kwa maondoleo ya dhambi. Labda hatutilii maanani sana neno hilo wengi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Yesu amekufa kwa ajili ya wote, lakini hatusemi kwa ajili ya wote tu, ni wote wanaomwamini, wale watakaoamini. Kwa hiyo ni wote wale watakaoamini, ndio tunaoita neno wengi. Zamani walikuwa kwa ajili ya wote, lakini kwa kweli katika maneno ya Yesu mwenyewe hakusema kwa ajili ya wote, anatumia neno kwa ajili ya wengi katika original language yake. Wewe utakuwa ni choice yako, utakuwa kati ya wale wengi, utakuwa kati ya wale wengi kwa sababu wewe unaamini. Kwa hiyo na hapa pia ni watakaofufuliwa ni wengi, ni wote katika imani. Wale wenye imani watakuwa wote wenye imani, lakini wasiokuwa na imani, wasiokuwa na Mungu sio wote. Sababu ukisema wote hakuna uchaguzi. Hapana, ni wengi watakaookolewa, kwa sababu kuokolewa kwetu kunategemea uamuzi wa mtu binafsi pia. Hauwezi kulazimisha kuokoka. Kwa hiyo ndio neno hilo wengi ambao conditionally wataamini, ndio watakuwa wote walioamini, na ni wengi watakaoamini na wao watakaookoka. Kwa hiyo neno hili wengi hata kwenye consecration linatumika likiwa na maana ni wote watakao walioamini au watakaoamini, wote wataokolewa, lakini waliookolewa watakuwa ni wengi. Sasa do you belong to those many? Kwa hiyo hili neno pia limetumika hapa akiwa na maana kwamba kuwa taifa la Mungu wote actually ni wote, lakini Linatumika neno wengi likiwa na maana kuna nafasi ya mwanadamu kuamua. Sasa naposema hapa wengi sana wa wale waliolala katika nchi mavumbi wataamka. Kuamka hapa ni kuamka katika uzima wa milele, sio kuamka tu, not simply kama unavyolala uamke. Hapana, ni wengi watakaoamkia kwenye uzima wa milele na wengine wataamkia katika mauti. Ningependa kusema hivi, na mmoja ameandika kwenye is an American na baadhi ya madhehebu ya Kikristo yanadhani hivyo, na si ndivyo sivyo ilivyo katika maandiko matakatifu na katika mafundisho ya kanisa Katoliki, kwamba wamesema hivi, Mungu ni mwema sana. Hiyo hoja, Mungu ni baba yetu, ni mwenye huruma. Imekuwaje kwamba anaweza kuadhibu mwanadamu forever, milele, kumwadhibu mtu milele? Yaani umemuumba mwanadamu alafu bila yeye idhini yake, bila yeye kutaka, alafu unakuja unamuumba bila kutaka, alafu unamwadhibu milele katika moto wa milele milele, hakuna no, hakuna tena mwisho. Mungu huyo ni mkatili sana. Hoja zao, that God should be a very cruel God. What God? What kind of a father? We call him a father who created a man, a person without his consent. Sikuwahi kumwomba aniumbe. Sasa nimekosa, nimepoteza, sina imani naye, sikumwamini wala hata nakuweza hata kumchukia, na nimemkosea, sihitaji kumfuata, alafu ninakufa, alafu na ananiadhibu milele yote. Sasa wengi wanaandika hivi, Mungu kama ni baba na yeye aliniumba mimi bila kutaka, njia nzuri angeniadhibu ni kuto kuwepo kwangu, yaani tunaita annihilation, anaita yaani mwanadamu anapokufa afutike, yule ambaye Mungu akumtaka afutike, yaani ni ana annihilate, anamuondoa asiwepo tena, na sio kumwadhibu milele. Aondoe simply as I did not exist before, then he should also make me non-existent. That would be a God. Sikumwamini na sikumfuata. Sasa katika kufa kwangu mimi nisiyemwamini, basi aondoe uwepo wangu, basi imeisha. Sasa kwa nini anifufue alafu anaadhibu milele? Anafurahia kuteseka kwangu milele? Ndio hoja wanazotoa. Kwa hiyo wengi wamesema hawaamini adhabu ya milele, hawaamini uwepo wa motoni, moto wa milele, kwa sababu Mungu ni mwema. Mungu anapenda watu waishi milele katika taabu, katika mateso. Mungu gani huyo? Sasa Mungu gani? Kwa hiyo ni vizuri sisi, wao wanasema adhabu ya kweli Mungu anayotoa ni kufuta uwepo wa mtu huyo ambaye hakumwamini Mungu na hakumtii. Na wale ambao walimtii wakatenda mema wakawa wanamfuata amri zake, hawa wafufue na wafurahi naye milele. Ndivyo wanavyoeleza wao, lakini Mungu ni Mungu, na kama tulivyosikia, yeye ni mfalme leo, sio rais. He is not, God is not a president. People, nimemsikia mmoja kamwambia funga mdomo wako. Mungu ndio kiongozi wetu, ndio rais wetu. Kamwambia ulisikia wapi? Mungu sio rais anayechaguliwa na wewe. Mungu hakuchaguliwa. Mungu yupo na ukatae usikatae, yupo, na ndio maana anaitwa, he never called himself the president.
Oh, is a hegemon, manake ni kiongozi wetu. Hapana, yeye ni mfalme wetu, na wafalme hawachaguliwi tena, ni despot. Maana despot ni dikteta mkubwa wa milele. That's a despot. God is a despot. Na kwa hiyo ukatae usikatae, yupo, upende usipende, yupo. Na hakimu huyu hachaguliwi na mtu yoyote. There is nobody who would choose him au kusema mimi nakupenda wewe. Hata umchukie, he is there and you have to face the music before him. Na ndio maana ni mfalme wa wafalme, na hakuna mtu wa kumwambia kitu. Who advise? Hakuna advisor, hakuna nani. He is the king. Na ndio maana ni fumbo kubwa. Who is this God? Who chose him? Why would he interfere with? Hakuna cha swali hilo. Na ndio maana hayo hayo watu wanatafuta kurationalize. You cannot rationalize with God. He is still there. Kwa hiyo yeye ndiyo maana anaitwa mfalme na ni wa kutisha kweli, maana hakuna cha kwenda kujitetea mbele yake. He will not call you to argue with him in a court. Wale wakina Ayubu na wengine wa sampuli ile walidhani kwamba Mungu anaamua kadiri sisi tunavyodhani. And even Jesus told the apostles, aliwaambia wale mitume, sio nyinyi mlinichagua mimi, ni mimi niliwachagua nyinyi. Sasa usije na condition kwake, maana yeye ni mfalme wa kutisha. That's what I fear. I don't know. I don't understand. God is a king. Na ndio maana leo ni Kristo ni mfalme Pantokrator. Tena neno hilo maana Pantokrator ni manake kwa lugha ya Pantokrator ni neno la linalotumika kitabu cha Ufunuo, neno hilo. Na leo tumesoma kitabu cha Ufunuo somo la kwanza, na ametumia neno Pantokrator. Manake ni yule ambaye hakuna kitu kilicho juu yake, no krator, panto, anayeshika yote. So ndio huyu Mungu tuliona. Sasa hapa tunaposikia kwamba wengi sana wa wale waliolala, manake wale waliolala ni wale walioamini, waliolala katika nchi ya mavumbi, katika nchi ya mavumbi wataamka. Hajasema ni mwisho wa dunia. No, he is not saying that. Hapa huyu mtu labda aliyetafsiri alifikiri anazungumzia mwisho wa dunia. Hapana, mwisho wa dunia wote watakufa na wote watafufuliwa, whether you like it or not, mtaamka wote. Sasa mtakapoamka, na ndio mafundisho ya Agano Jipya, hata kama mnapokwenda kusoma vitiolojia vyetu vya kibinadamu tunaagi huko na huko, havibadili neno hilo. Hapa anazungumzia huyu anayeandika hapa ajue kwamba anazungumzia juu ya Waisraeli waliokuwa huko Babeli, watarudi. Ni kundi moja la watu waliolala huko na watarudi. Sasa hii ni picha inayotumika, lakini kwa ujumla ukienda katika mapana yake, wote waliolala watafufuliwa. Lakini sasa katika hao waliofufuliwa kutakuwepo wale waliofufuliwa kwa ajili ya uzima wa milele na wengine waliofufuliwa ni kwa ajili ya mateso motoni. Wale watakuwa motoni watafufuliwa pia, sio tu watu waliokuwa wema ndio watafufuliwa. Hiyo ni mwisho, the end, ile tunaita ni mwisho wa ulimwengu. Watafufuliwa kwa ajili ya uzima na wengine watafufuliwa katika kifo cha pili. Ndio kitabu cha Ufunuo tunachoanza kukiangalia kinatueleza wote watafufuliwa. Hapa anazungumzia juu ya kutoka utumwani, anasema wengi sana wa wale waliolala katika nchi ya mavumbi, huko mateso. Nasema wataamka baadhi ya uzima wa milele, baadhi kwa uzima wa milele, wengine kwa dharau ya milele. You see? Kwa hiyo tusifikiri kwamba ufufuko ni kwa ajili ya wenye walio wema tu, not only for the righteous. The final resurrection, ile mwisho, wote waliolala kwenye mavumbi wataamka, taamka, maana watafufuliwa. Lakini kufufuliwa huko kuna matokeo mawili: unafufuliwa kwa uzima wa milele, yaani furaha ya milele, au utafufuliwa kwa moto wa milele. Ndio maana anazungumzia hili neno, wengine kwa dharau ya milele. Dharau ya milele ni mateso ya milele, ndio maana dharau ya milele. Mbona anasema wengine watapata uhai? Ndio hiyo, na kudharauliwa milele, wataamka, the final judgment. Ile mfano wa Yesu katika Injili ya Mathayo sura ya 26 aya ya 31 mpaka 45. Anazungumzia ufufuko, wengine watakuwa kondoo na wengine watakuwa mbuzi. Ni ufufuko. Wale mbuzi watakuwa, mbona hatukuelewa wewe unasema ulikuja kwetu hatukukuona? Sema nilikuwa nanyi, yule maskini mlimtupa nini? Ni hukumu kwa wote. Kwa hiyo hukumu ina sehemu mbili: hukumu kwa uzima wa milele, furaha ya milele kwa wale waliotenda mema, na kwa dharau. Dharau manake bosh kwa lugha ya watu hawa, manake kwa mateso na adha ya maisha milele ni motoni. Kwa hiyo huyu anaitumia hapa, labda anaingia kwenye kitabu anaozungumzia hapa ufufuko, furaha ya uzima wa milele, anazungumzia ile hukumu ya mwisho. Lakini pengine hapa pia Danieli anaandika juu ya ufufuko wa furaha ya kurudi Israeli, nchi waliokuwa wameondolewa, ndio kufufuka kwao ni ishara. Ishara hata kurudi kutoka Babeli ni ishara ya uzima utakaokuja. Ile maisha, unajua maisha ya Waisraeli ni tunaita ni mfano wa maisha ya mwanadamu. Maisha yao is a big ni mithali kubwa ya juu ya maisha ya wanadamu, ya mwanadamu. Maisha ya Waisraeli ni mfano, is a parable, a living parable for human life in general. Wanawakilisha mwanadamu. Wao kuwepo kule Babeli waliadhibiwa kwa muda kwenda kama toharani, na huko wamekaa wakikaa huko miaka 40 wakiteseka, miaka 70 wanateseka, 70 years walikuwa huko Babeli. Ni mfano wa maisha yetu hapa. Walipelekwa kule kwa kuto kumtii Mungu, na Mungu amewarudisha. Ni mfano wa ukombozi. Sasa anawarudisha huku nchi ya ahadi, ili wapewe tena nafasi. Kule ni kama toharani, nasafishwa. Baada ya kutubu na kutambua walichokosa, amewarudisha, warudisha pale walipo tena. Daima katika Biblia tendo la Mungu anatumia neno milele ili kukuhakikishia kwamba hicho kinachofanyika Ni fundisho kwa milele na hata kwetu sisi. Kwa hiyo hapa tukiingia katika undani wa somo hili ni kwamba ni mfano wa ule maisha ya Waisraeli kule. Huyu anatumia hii picha ya Waisraeli kule Babiloni, inakuwa maisha ya wanadamu hapa. Wengi walirudi kule Babiloni, kutoka Babeli wakaingia nchi ya ahadi, wakarudi tena kwenye dhambi ile ile ya kutokutii. Na sasa ilifika kwa ukomo, hakutupeleka tena Babeli, hakuna. Sasa hivi alimpeleka mkombozi Yesu Kristo toka Babeli, hakufanya tena tukio lingine tena. Waliporudi huko manabii wali hawakutokea tena mpaka Kristo alipokuja. Tukuona Biblia hakuna tena nabii mkubwa. Manabii walikuwepo pale mwanzoni, waliporudi wakina Hagai walikuwepo hapo, wana wahimiza watu wajenge hekalu, wakina Malaki na wengine wachache. Mwisho Malaki wakakaa karibu miaka 400 300 bila nabii. Akaja Yohane Mbatizaji kuwaambia sasa anakuja yule nabii wa mwisho ambaye ni mkuu kuliko wote, aliyetangazwa na Musa kwamba atakuja nabii mkuu kama mimi, na huyo ni Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo ni nabii wa mwisho na amefunga kila kitu. Sasa sisi hatuishi tena wakati wa kungoja nabii, ni wakati nyakati za mwisho. Ndio maana tofauti ya hii masomo haya, na mnadhani huyu ndugu alivyouliza swali anafikiri huyu anazungumzia juu ya hukumu ya mwisho wa dunia. It's not, sio hiyo. Hii ni hukumu juu ya Waisraeli na sisi wakati huu. Wakati huu baadhi ya uzima kwa ajili ya uzima wa milele na wengine kwa dharau ya milele. Neno milele ni kitu ambacho hata sasa hivi tunaishi maisha tunaishi hapa sasa hivi ni ya milele, ingawa ni temporal. Maisha unachofanya sasa hivi kinakuwa ni cha milele, maana kinaunda ya maisha yako ya baadaye. Unachofanya tukio lolote, ndio maana inabidi tutubu sana haraka sana tunapofanya makosa, kwa sababu kitendo unachofanya ni kinaingizwa katika umilele, hakuna tena kurudi nyuma. Ningesema tu vipi kwa wale ambao watakuwa hawajafa? Hiyo wewe unauliza maswali ambayo hayapo kwenye kitabu, na manake huyu aliuliza swali hili amesoma hili kama hukumu ya mwisho, hajasema hii ni hukumu ya mwisho. Hii masomo haya anazungumzia ufufuko wa furaha ya uzima wa milele. Wakati huo Mikaeli yule mkuu aliyesimamia wana wa taifa lako, anazungumzia juu ya taifa la Israeli na sio ulimwengu mzima kwa sasa hivi hapa. Kwa hiyo tusivushe maana tuna maelekeo ya kwamba chochote kinachozungumzia milele ni maana yake ni mwisho wa dunia. Hii maandiko haya yazungumzii the last judgment. He's not talking about that. He's talking about what is happening at his time, during his time. And his interpreter ana tafsiri kile kinachotendeka kama matayarisho ya maisha yajayo ya milele. Ya chochote unachofanya sasa, hata ninapofanya hapa, ni ya milele, ni ya milele. Manake yana impact kwangu kwa maisha yajayo, ndio maana yake hapa. Na Waisraeli nimesema wao ni allegory, na tuone allegory ni maisha ya Waisraeli. Hata mimi nafikiria mambo ya sasa yanayotendeka sasa hivi ni allegory, wanaowakilisha taifa la sasa na sisi tuliopo, ingawa hatujitambui, lakini chochote unachofanya yanayotendeka sasa Yanatupa picha ya maisha ya baadaye. Unaunda maisha ya baadaye kwa matendo ya sasa. Waisraeli waliteseka kwenda Misri, wakatenda. Hiyo ni maisha yetu, it's a journey, na hii ina reflect kitakachokuja mwisho. Kwa hiyo hapa ningependa kusema ufufuko huu ni ufufuko wa kurudi kutoka Babeli. Anazo Danieli. He was not talking about anything else. Mbona Yesu hajafika? Mbona Yesu hayupo hapa? Kwa hiyo mimi ningesema is not the parousia, sio parousia, ni kama ile mifupa inayoamka. Wengine wanatafsiri vingine, mifupa ile sio ufufuko huu tunaozungumzia katika Agano Jipya, ni kuamka tena upya taifa la Israeli, ndio hilo. Na hapa ufufuko ni mifupa inaamka katika kitabu cha Ezekieli, naamka anazungumzia uzima tena upya. Taifa lile lilikuwa linafikiri limekwisha, hapana, likaamka tena na kuanza tena maisha katika Mungu, kufuata Mungu, kumsikiliza, na baadaye wameendelea kuwa taifa jipya na bado wanaendelea na mapambano. Hilo ningesema hapa tunazungumzia mambo mawili tofauti. Hapa nazungumzia kuinuka tena kwa taifa ambalo lilikuwa limekwisha, ndio ufufuko wao. Mbona wale wa kaskazini hawakurudi? Wale wa kaskazini hakuweko tena taifa la kaskazini. Nadhani mnajua historia hiyo, eh? Israeli baada ya ufalme wa Sulemani iligawanyika mataifa mawili. Moja linaitwa taifa la kaskazini, the Northern Kingdom, ambao walikuwa chini ya Jeroboam ambaye alikuwa jenerali wa jeshi la Sulemani, mfalme Sulemani, na chini akajua Rehoboam ambaye alikuwa ni mtoto wa Sulemani mwenyewe. Yeye alitawala, Rehoboam alitawala Juda na Rehoboam alitawala Juda na Jeroboam akatawala kaskazini. Kaskazini walikuwako mataifa 10, yani makabila 10 ya wana wa Yakobo. Kwa hiyo ufalme wa kaskazini ulikuwa ni mkubwa mara sita ya wale wa kusini, kwa kweli, kwa sababu taifa la kaskazini, ufalme wa kaskazini ulishika wote walioishi Samaria na walioishi Galilaya na walioishi kule Dan kule juu. Kwa hiyo ilikuwa ni kubwa, taifa kubwa. Hilo taifa lilikuwa na makabila 12 na makabila 10 ya wana wa Yakobo waliishi hiyo Northern Kingdom. Wale 10 waliuawa na kupelekwa utumwani na kuteswa huko chini ya Waasiria, the Assyrians ndio waliwapeleka mateka kule kaskazini. Hawa hawakurudi, na waliobaki wachache ndio wanaitwa Wasamaria. Nadhani nyinyi mnajua ugomvi kati ya Wasamaria na Wayahudi. Wayahudi ni are those who were living in the south, the southern kingdom, ambao ni Juda, Wayahudi, Juda. Na hapo walikaa tu, Benjamin na Yuda ni kabila kidogo, vikabila viwili vilibaki huko. Sasa kwa hiyo tujue hapa mwandishi anazungumzia juu ya Wayuda ambao walipelekwa utumwani baadaye, miaka 300 baadaye, 300 nimezidisha, 250 walipelekwa utumwani na wao. Wale wa kaskazini waliishia huko, and they are not there, ndio tunaita extermination, waliishia huko. Wale wa kusini walidhani na sisi tumekwisha, lakini yeye akabakiza, wanaita mabaki, akabakiza wachache, remnants. Hao ndio wanaambiwa watafufuka, ndio hawa ambao watarudi, lakini wengine wanarudi ili waishi kwa muda wote, na wengine wataendelea na dhambi zao na kudharauliwa. Sasa niache swali hili, labda ni kutokuelewa Namna ya kusoma Danieli. Danieli azungumzii maisha ya, anazungumzia Waisraeli. He was talking about the Israelites, especially the Jews, the Judeans ambao wangerudi. Kwa hiyo hawajafa wote. So he's not talking about the end of the world. He's talking about the nation of Israel, of Judah, hasa Judah. Nikisema Israel hapa nachanganya pia, ni Yuda.